Naitwa Meshack Robert Mafyeko, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Voice of Eagle Tanzania. 2021 tulianzisha taasisi hiyo. 2022 binti yangu akiwa na miaka 9 nilianza kuhudhuria mafunzo ya elimu ya fedha, uwekezaji na biashara. Sisi ni mashahidi, ametoka kuzungumza hapa mkurugenzi. Miongoni mwa changamoto kubwa tulionayo nchi yetu na Tanzania kwa ujumla ni hivi vitu vitatu: elimu ya biashara, uwekezaji na fedha. Tunajua shule tulizosoma hakuna mitaala iliyokuwa ina support hiki ambacho tunakitafuta sasa hivi. Kwa kutambua hilo, nilianza kuhudhuria semina za mafunzo ya elimu ya fedha nikiwa na binti yangu mdogo sana. Nimeenda naye 2022, 23 nikaanza uwekezaji kwenye mfuko huu mwingine ambao ni wa serikali pia kupitia jina lake. Niliweka kiwango kile cha fedha. Baada ya kuweka kile kiwango cha fedha, nikawa ninaweka kile kingine cha kuongezea kila mwezi, kila mwezi. Nikaona inalipa. Sasa kama taasisi tukaanzisha mpango kupitia binti yangu unaitwa Binti Mwenye Ndoto. Naomba wasimame ambao wako kwenye mpango huu. Naomba mkae. Baada ya kuanzisha huu mpango kupitia wazo lililotoka kwa binti yangu la uwekezaji wa fedha, nikaona sasa kuna haja ya kuwafikia mabinti wengine. Na mimi sikuona haya. Kupitia ofisi yetu tukatangaza programu ya Binti Mwenye Ndoto na uwekezaji. Sasa wakati nafanya research ni mfuko upi niende nao, nikakutana na posti ya Faida Fund kule Instagram. Nikaanza kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia. Bahati nzuri watumishi, baba wangu Msemo, ofisini kwake napafahamu. Siku nilivyoenda nikakutana na Obadia, akanisaidia kunielekeza. Nikaingia kwenye website nikasoma, nikaingia kwenye website ya yule mwingine nikasoma, nikagundua changamoto ambayo ilifanyika pia kwa Watanzania kupitia ule mfuko mwingine. Basi na mimi nikasema kwa kuwa huu bado ni mpya, ziko fursa ambazo naweza nikazitumia. Kwa sababu moja ya kitu ambacho nilikiona kilichonivutia, tunatumia control number kulipa. Ilinipa uhakika wa usalama wa fedha yangu. Lakini cha pili ni mfuko ulioko chini ya serikali na Wizara ya Utumishi. Nikasema bado hapa kuna mahali naweza nikaenda nikafungua kesi in case pesa zangu zimepotea, na bado nikapata. Kwa hiyo nikawa nina uhakika na hivyo vitu. Basi wale mabinti nikawaambia, kwa sababu mimi nafanya mentorship kwa wale wasichana kwenye maeneo matatu tu: elimu ya biashara, elimu ya fedha na uwekezaji. Na huu ndio ugonjwa wa taifa. Kama watu 900,000 tu kwenye milioni 60 kasoro ndio wanafanya uwekezaji, huu ni ugonjwa mkubwa. Ni ugonjwa mkubwa. Kwa hiyo na sisi kama mimi kiongozi niliwaambia tutafanya vitu vitatu. Tutajifunza elimu ya fedha, elimu ya biashara na elimu ya uwekezaji. Kwa sababu tunahitaji kufanya biashara ili tupate pesa ya kuweka akiba. Tunahitaji kujua elimu ya kuweka akiba ili tupate pesa ya kwenda kuwekeza. Kwa sababu kuweka tu fedha haizai. Kingine kilichonivutia, ikifika saa 10 unaona muamala wako unasoma kile mlichokiweka kwa siku, kwamba umepata gawio lenu kwa siku. Kwa binafsi iliendelea kunihamasisha na nikaanza kutafuta maarifa zaidi. Nikamwita Obadia akaja kutufundisha kwenye eneo letu tunalokutana kwa ajili ya maarifa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema Unaweza ukawa kwenye grupu ya familia. Nilikuwa natamani sana grupu ya familia. Unajua familia unaweza usihangaike wewe kama wewe, lakini ukitengeneza mfumo mzuri kwenye familia, ukamwambia bana, sisi tuna kamfuko ketu huku, tutakuwa tunaweka, itakurahisishia sana kipindi cha ada. Mimi nilisema mwanangu anaanza form 1 mwakani 2022 mpaka 2023. Nikienda pale kuomba mkopo wa ada sitanyimwa, kwa sababu tayari nina asset nimeshaweka. Na hii mifuko ni asset, si ndio mzee? Kwamba ninaweza nikachukua ile bank statement yangu nikaenda nikaomba mkopo nikampeleka mtoto shule. Kwa mimi nimesimama hapa tu kama shuhuda ambaye nimeyaona haya kwa vitendo, lakini pia sio kwa vitendo, nimejifunza na ninajua wapi ninakoelekea. Ninachokuahidi, sisi tutaendelea kuwekeza zaidi. Mabinti zangu wale pale ni wajasiriamali, sio wajasiriamali tu wa kawaida, ni wajasiriamali. Acha tuwaweke kwenye grupu hiyo ya wajasiriamali. Sasa ili tutake kukuonyesha, tutafanya maajabu mwezi wa 3. Baba utakuja, utaona tulichokifanya kwenye mfuko wako. Siku zote nimekuwa nikiwaambia sisi sio watu wa kawaida, na tutawekeza ili kuwadhihirishia Watanzania kwamba hiki kitu kinawezekana. Baada ya kusema hayo, naomba asante sana, Mungu awabariki.